Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, unaambiwa kwenye kila mafanikio ya mwanaume basi kuna mwanamke mwenye akili timamu nyuma yake. Sio mwanamke tu, mwanamke mwenye akili timamu nyuma yake. Asipokuwa mama yako basi atakuwa bibi wako, atakuwa mpenzi wako, atakuwa mchumba wako, atakuwa mke wako. Sasa kuna watu waga wanakosea kuchagua wanawake au wakuwe nyuma yao. Hebu tuachane na mambo ya wazazi wetu, cause kila mtu ana mama yake, hata kama ishafariki tayari, lakini tayari una mama, ulizaliwa na mama. Kila mtu alizaliwa na mwanamke ambaye ni mama yake. Tuachane na mambo ya wazazi, tuje kwenye mpenzi wako, mchumba wako, mke wako. Je, huyo uliye naye ni mwanamke sahihi? Anaweza kusimama nyuma yako akakufanya wewe uwe na mafanikio? E bana, ngoja nikujuze kabla sijaenda kusomea ujumbe ambao BenPol amemwandikia mpenzi wake au mchumba wake Anerlisa kutoka huko nchini Kenya. Naweza kusema hii ni moja kati ya kapo bora kabisa kwa sasa, na kwa macho yangu ya kawaida baada ya kutazama ikapo naona kabisa wamechaguana. Anerlisa ni mwanamke sahihi kusimama nyuma ya BenPol. Wewe hapo vipi? Mwanamke ambaye yuko nyuma yako unamuonaje? Ni sahihi kusimama nyuma yako, anakuletea maendeleo au basi ndo unazidi kuyumba kila siku, anataka chipsi kuku, anataka nini, anataka nini, ila kushauri vitu vya kimaendeleo. Unajionaje mwanamke ambaye yuko nyuma yako? Je, ni sahihi au sio sahihi? Unajua kuna kitu kigumu kama kuchagua life partner. Unajua kuna mpenzi, kuna mchumba, kuna mtu ambaye mnapotezeana muda, halafu kuna life partner ambaye atakuja kuwa mke wako. Siku zote mke wako ndo life partner wako, au mume wako ndo life partner wako. So kwa mwanamke na mwanaume inatakiwa uwe makini sana unapochagua life partner wako. Je, mpenzi ule naye ndiye life partner wako au mnapotezeana muda? Kama mnapotezeana muda basi sio kesi, lakini kama ndo life partner wako inabidi uchague mtu ambaye akisimama nyuma yako atakufanya uwe na mafanikio, sio mtu ambaye anakupa hela. Kuna mwanamke anatoa mawazo mazuri, ana akili timamu, ana tabia nzuri na vitu vyote ambavyo vinamfanya mwanaume anyoke, awe kwenye mstari. Sasa BenPol, as I told you before, mi naona amempata mwanamke sahihi kusimama nyuma yake. Anerlisa, mdada kutoka nchini Kenya 254. Kiukweli, to be honest, mi naona ni mwanamke sahihi kwa BenPol. And siku ya jana ulikuwa mfano wa siku ya kuzaliwa kwa Anerlisa, na BenPol alimwandikia ujumbe ufuatao wa kimahaba. Alianza kwa kusema, japo ni kwa lugha ya Kiingereza, lakini alianza kwa kusema, "Baby, I am so proud of you. You are and who you are becoming spiritual. Continue to put God first and go within his spirit and within his organization. I love you. Happy birthday my love." Ilikuwa ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa Anerlisa. So BenPol alimwandikia maneno haya ya kimahaba kumtakia mfano wa siku ya kuzaliwa mpenzi wake huyo Anerlisa. E bana, ikapo to be honest naipenda sana, that's why nimeona nizungumzie. Na imani kabisa itakuwa mfano kwa nyie ambao mko kwenye mahusiano. Mi still up to now bado niko single, sijapata. Huwezi amini, up to now sijampata. Namtafuta life partner huyo, lakini kila nikimtafuta simuoni. So nakushauri we pia mtafute life partner ambaye atakufanya uwe na mafanikio. Ukiwa na mwanamke mwenye akili akisimama nyuma yako, basi jua nusu ya ndoto zako zitatimia. Na mwanamke mwenye akili angaliwi kwa sura, angaliwi sijui kwa mshepu kama Wasanshi, angaliwi sijui kwa nini, akili. Na je, ana match na wewe? Chemistry yake na wewe vinaendana? E bana, kuwa jitambue, halafu tafuta life partner. Jina langu naitwa Middlesimba.
The better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.